Mkondo. Lakini usuluhishi nje ya mahakama, alternative dispute resolution, hii inamsaidia mtu anabaki na amani na uhusiano mzuri baada ya kupatanishwa. Pia kutafuta usuluhishi la haki na kuridhisha pande zote, yaani kila mmoja anakuwa ana haki ya kusikiliza na kupata haki yake. Mara nyingi inakuwa ni 50-50, yaani kila mmoja anakubali kupoteza na kushinda. Kwa inakuwa ni win-win side, yaani kila mmoja anakuwa ameshinda, sio kwamba huyu anakuwa amemshinda mwenzake, hapana. Ndio maana ya usuluhishi. Pia kupunguza gharama, muda, msongo wa watu mahakamani, muda watu wanaacha biashara zao, wanaomba ruhusa kazini waende mahakamani. Lakini kitu katika usuluhishi inachukua ni muda mfupi, ndani ya wiki, siku 3, siku 7, mwezi, jambo linakuwa limeisha. Lakini likiwa mahakamani linaweza kachukua muda mrefu, miezi 6, miezi, mwaka, miaka 2. Lakini kufanya usuluhishi unakuwa umepunguza muda mrefu. Pia kudumisha siri na heshima kwa wahusika, kwa sababu jambo lako likishafika mahakamani kila mtu anakuwa analijua, yaani kwamba fulani anaenda mahakamani atakuwa na kesi. Lakini ukifanya usuluhishi inakuwa ni ile tofauti mmeimaliza bila watu wengine kujua. Pia katika hizi aina za usuluhishi, katika alternative dispute resolution kuna aina 4. Aina ya kwanza ni majadiliano ambayo wanasema negotiation. Watu wahusika hukaa pamoja na kujadiliana moja kwa moja ili kufikia makubaliano na mtu wa tatu anayeamua. Katika makubaliano lazima kuwe na mtu wa tatu. Yaani mko wawili mna mgogoro, lakini lazima aingie mtu wa tatu ambaye atahusika kuwasuluhisha. Ndio maana hata sometimes wengine katika kuandaa mikataba yao huwa wanasema kipengele kwamba mkataba huu usipofikia mwafaka au kutokea mgogoro wowote tutaenda kwa msuluhishi. Kuna hiko kipengele. Ndio maana hata hapa kuna utaratibu, kuna hizi baadhi ya taasisi zinaitwa dispute resolution arbitration, wanafanya hiyo kazi kwa ajili ya kuwasuluhisha watu tu katika migogoro yao. Pia aina ya pili ni majadiliano ambayo yanakuwa ni upatanishi. Mtu wa tatu ambaye anakuwa hatakiwi kuegemea upande wowote, anakuwa ni mpatanishi, huwasaidia wahusika au kujadili na kufikia makubaliano. Yeye lengo lake ni kuwapatanisha wale, yani alichotuma ni hakikisha amewapatanisha, ambayo katika mahakama haitumiki kumpatanisha mtu, hapana, inatumika kutenda haki. Mwenye haki ndo anapewa, lakini katika usuluhishi lazima yule mtu wa tatu asaidie wale watu wapatane. Pia jambo la tatu, aina ya tatu ni usuluhishi ambao mara nyingi ndo unatumika hata katika taratibu za ndoa, taratibu za wahusika. Kama mtu ni mwajiriwa, lazima ataenda kwenye hizi mahakama zao za mediation and arbitration ambayo inahusika katika usuluhishi. Wahusika huchagua msuluhishi anayesikiliza pande zote na kutoa uamuzi ambao unaweza kuwa lazima kisheria. Ndio maana katika utaratibu mfano wa ndoa, kabla ya kwenda mahakamani mnatakiwa mpitie baraza la usuluhishi. Likishindikana kuwasuluhisha, ndo mnakwenda mahakamani. Lakini mara nyingi wengi wanaenda wanasuluhishwa. Katika mfano dini ya Kiislamu kuna BAKWATA, kuna dini ya Kristo pia, baraza la kata pia, serikali za mtaa wanatumika sana kusuluhisha watu kabla hajafika mahakamani. Pia aina ya nne ni baraza la wazee katika upatanishi. Hizi ni njia za jadi zinazotumiwa sana sana na wale wazee. Kwenye familia imetokea mgogoro, mtu fulani na mtu fulani, jamii zetu ambao bado wanaishi katika mila na desturi wanaita wale wazee wa kwenye familia, viongozi wa jamii, ili kusaidia kutatua mgogoro kabla ya kwenda mahakamani au popote za kisheria, ili kusaidia ule undugu, ujirani, jamii iendelee kuishi katika umoja, ili kuwasaidia kuwapatanisha. Nini faida za usuluhishi nje ya mahakama? Faida zake, kwanza, inasaidia mgogoro unaweza kutatuliwa kwa haraka sana, yaani ndani ya siku, wiki, miezi mitatu, yaani mara nyingi haizidigi miezi 3. Labda mmoja awe anatoka mbali aombe ruhusa kwamba naomba mnipangie mwezi ujao, lakini kama ni watu ambao wanatoka karibu hapo kwa hapo, mara nyingi ndani ya wiki inakuwa limeshafanyika usuluhishi. Pia unafua gharama, manake mkienda katika baraza la usuluhishi malipo ni machache ukiangalia mahakamani, sababu mahakamani kama mtu ana kesi yake atapenda kumweka wakili gharama za usafiri, muda wake atakaotumia. Lakini ukiwa kwenye baraza la usuluhishi, ni wewe unaenda, hauendi na wakili. Kwa hiyo unaweza, kwa sababu unasuluhishwa, hakuna hukumu, ni uamuzi unatolewa baada ya kusuluhisha. Na wakishindwa wanasema tumeshindwa kuwasuluhisha au tumeweza, lakini mahakamani sheria inaenda, ni tofauti. Kwa hiyo inasaidia, kuna unafuu katika hizo gharama. Pia uhuru wa kuchagua, wahusika wanao haki ya kumchagua mtu anayetaka kusikiliza hilo shauri, kuwapatanisha, ambao ukija mahakamani unakuta tayari umeshapangiwa hakimu, wewe unafuata ule utaratibu ambao tayari umewekwa. Pia katika kudumisha uhusiano mzuri, inasaidia watu kuwa na hiyo amani, kubaki na furaha na kushirikiana katika maisha mengine, kwa sababu familia, jirani, baadaye kuna misiba, kuna harusi, watu watahitaji michango. Kwa hiyo lazima kama wakigombana, wakiwekeana ugomvi, huyu anaona kwamba ameenda mahakamani, ameshtakiwa, amehukumiwa, mtoto wake amefungwa, maanake hawatakuwa katika amani. Lakini wakienda kwenye usuluhishi, inawasaidia wao kuishi katika amani baada ya usuluhishi. Pia suluhisho kukubalika, maana yake kwamba unapoenda katika usuluhishi inasaidia wewe unakuwa katika usuluhisho. Maanake kila mmoja anakuwa ameridhika, amesikilizwa na amepewa usuluhishi, hajapewa hukumu. Kwa maanake hamna utekelezaji wowote, ni kwamba kila mmoja amesuluhishwa na amepata amani yake katika kufanya hivyo. Pia swala lingine ni siri, ndio maana hata BAKWATA, mabaraza ya kanisani, ya serikali za mtaa, mara nyingi yale wanaoongoza kusuluhisha watu huwezi kusikia ametoka nje ya serikali za mtaa au katika hilo baraza husika. Mara nyingi wao wana uwezo pia wa kuhifadhi hizo siri na kuwa katika ushirikiano. Katika usuluhishi, changamoto zake mara nyingi zinapatikana kuwa baadhi ya watu hawataki ushirikiano, wanafikiri ni udhaifu. Yaani mtu anaamini kwamba nikipatanishwa naye, mtu anakwambia nataka mtu fulani afungwe, nataka mtu fulani anilipe fine. Yaani ana ile tu hasira ambayo anaweza kaenda kwa msuluhishi sababu wakati ukiwa na hasira si wakati mzuri wa kufanya maamuzi. Ile hasira inakupelekea wewe kutaka yule mwingine afungwe kwa hasira. Ukienda kwenye usuluhishi unaweza ukasuluhishwa ukabaki na amani ya moyo na mkabaki na ushirikiano mzuri. Mara nyingi watu hawapendi tu usuluhishi, wanafikiri ni udhaifu, lakini sio udhaifu, ni katika kujenga tu amani na ushirikiano na watu. Pia ukosefu wa uelewa wa kutosha kuhusu hatua na njia hizi. Mara nyingi unakuta watu hawajui utaratibu mzima katika kupata hatua za kupata usuluhishi. Ndio maana mara nyingi wanakuja tu mahakamani, lakini wanaweza wakapitia katika mabaraza husika, baraza la wazee, baraza la serikali za mtaa, baraza la kata lile, likamsaidia katika usuluhishi. Unakuta mtu amekuja kufungua mfano kesi ya ndoa, lakini siku hiyo tu alikuwa na hasira, ameamka asubuhi anataka kumwacha mwenzake, lakini angeenda baraza la usuluhishi wakamshauri vizuri, asingefika mahakamani. Manake mtu anaweza kafungua shauri la kuomba talaka, lakini baada ya siku mbili tatu wiki anakwambia, mheshimiwa, mimi siko tayari, naomba kuondoa shauri hili. Maanake alikuwa katika hasira. Angeenda kwenye baraza la usuluhishi, wangemsaidia kupunguza hiyo hasira aliyokuwa nayo na kufanya maamuzi haraka wakati akiwa na hasira. Pia katika baadhi ya mahakama inaweza kuwa kuna mfano unyanyasaji mkubwa au uhalifu. Kwa hiyo unakuta watu wanataka kufanya hivyo kwa ajili ya visa, yaani ana kisa tu kwa ajili ya familia fulani, hampendi mtu fulani, anataka kumfanyia kisa, lakini ambao angeenda kwenye usuluhishi kwanza wangemsaidia kumjenga pia kisaikolojia, kumjenga hiyo, maanake angepunguza hasira na kufanya maamuzi ambayo ni sahihi.